Na mtazamaji, kuna baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya kama vile Francis Atwoli ambao wanataka kuturudisha katika zile enzi za utawala wa Moi, enzi za udikteta, enzi ambazo hakukuwa na presidential term limit. Ndio sasa hivi huyu Francis Atwoli anataka kuleta ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Anapendekeza William Samoei Ruto atawale mpaka uzeeni wake. Yaani ni uzee ndio utakuja kumuondoa mamlakani kama vile ambavyo Rais Moi alizeeka na akaamua kustaafu. Moi alitawala kwa zaidi ya miaka 20 na kipindi kile, mtazamaji wangu, hakukuwa na presidential term limit. Ulikuwa tu unaweza kuchaguliwa kila saa tu wakati kuna uchaguzi wa urais, wewe kama umeteuliwa bado unaweza kuendelea kutawala. Lakini pale mwaka wa 2010 ndio hii katiba mpya iliweza kutengenezwa ili kuwa na limit katika ile presidential term limit. Ukitawala kwa miula miwili unaondokea, mwingine naye anatawala. Sasa hivi wananchi, mtazamaji wangu, wanataka hata mabadiliko yaweze kuletwa katika hii katiba, hii miaka iweze kupunguzwa ikuwe 4, kwa sababu viongozi wengine wanaonekana walichaguliwa lakini hawako tayari kufanyia wananchi kazi. Na kwa hivyo unapata ya kwamba wananchi wanaumia kwa zaidi ya miaka 5 ndiposa wasubiri wakuje kuchagua kiongozi mwingine, ama hata wanasubiri zaidi ya miaka 10. Na sasa unapata kuna kiongozi mwingine ambaye anapendekeza eti hii presidential term limit iondolewe sasa, kumaanisha kwamba kama leo hii tuko mwaka wa 2024, William Samoei Ruto anaruhusiwa kutawala kwa zaidi ya miaka 20 mpaka haisi ya kwamba hapo imefika hana nguvu tena za kuendelea kutawala mpaka ajiuzulu yeye mwenyewe, kama tu vile ambavyo marais wengine hapa barani Afrika wametawala kwa zaidi ya miaka 20, kama vile rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Huko hakuna katiba kama huku Kenya ambayo ina limit president, yeye anajichagua vile tu ambavyo anataka. Na unajua mtazamaji wangu, kama hakuna presidential term limit, pia inamaanisha kwamba kuna uwezekano wa ile nchi ikuwe na dictatorship. Rais anakuwa na mamlaka zaidi na anaweza hata kuwa yeye ndio kona kile chama cha nguvu cha kisiasa peke yake. Na sasa mtazamaji wangu, vijana wa GEN-Z ambao mara hii wamefunguka macho hawawezi wakakubali mambo kama haya yaweze yakafanyika. Tayari wananchi wanaishi wamechoshwa na huu utawala wa William Samoei Ruto chini ya miaka 2. Hebu niambie vile ambavyo itakuwa endapo itatendeka kama vile ambavyo Francis Atwoli anapendekeza William Samoei Ruto aitawale nchi ya Kenya bila kuwa na presidential term limit. Yaani kama ameingia tu hivi akigombania kiti cha urais tena anapewa, akigombania tena anapewa. Mtazamaji, mambo hayatakuwa mazuri tena hapa nchini Kenya, na mimi naonelea ni vizuri hii presidential term limit kama ingewezekana iweze kupunguzwa kama kule Marekani. Huko presidential term limit ni ya miaka 4. Baada ya miaka 4 unapata wanachagua rais mwingine. Sasa hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, ni miaka 5 na tena unaruhusiwa kutawala kwa miula miwili. Hii miula miwili, mtazamaji wangu, inamaanisha kwamba utakuwa na muda wa kutosha kufanya shughuli zako pale ndani ya serikali. Utakuwa na muda wa kutosha kufanya yale mambo ambayo wewe unataka kuyafanya, hata kama ni mambo ambayo si ya kufanyia wananchi kazi, mtazamaji wangu, lakini unapata ya kwamba umepewa muda zaidi ambao ungefaa kuwafanyia wananchi kazi. Lakini kuna baadhi ya viongozi, mtazamaji wangu, ambao hawafanyii wananchi kazi vile ambavyo inastahili. Mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka tu nikupe fursa usikize ujumbe kutoka kwa Francis Atwoli ambaye anasema ya kwamba William Samoei Ruto anastahili kuondolewa ile presidential term limit, achaguliwe hata kama ni mara zingine 5 zijazo, aendelee kuitawala nchi ya Kenya. Hebu tazama mtazamaji, alafu tutaendelea.
About for presidential term limits? Come on.
Presidential term limit how?
Extending from 5 to 7 years.
If you asked me, as Francis Atwoli, I would tell you, let us remove the time limit. Why? This is what is causing a problem. Somebody's timing after 10 years, I want to be a president. Are Ugandans experiencing the same problems we experience here? People have made politics to be an industry. Every morning is politics from morning to evening because they know Jeff's term is almost ending. If they didn't have that in mind, go to those countries that are led by kings, monarchs, and so on, world over.
Even in Europe, we have kingdoms.
Yeah, but that's madness. You can't have that in Africa. Come on.
Yeah, but Africa and Europe, who developed first? You are told things that they don't do back, they don't do at their home. They respect their culture and traditions. If you try it here, they will tell you that is repugnant. My friend, they enjoy when you are fighting, jostling without development.
Yes.
So that you can continue going there and beg.
To beg for money.
Yeah. Because after Cold War is when multi-party democracy was introduced. Because now they are done with Africa. Before Cold War, they used to protect African governments and African leaders. But now they said, let us take money where our mouth is to attract their brothers from Eastern Europe and so on. They opened up through Schengen and other things to come together as a nation. And then now they say, let us support multi-party democracy in Africa. An African is always happy when he's a leader. Let them keep on fighting for leadership as we take away minerals from Africa, as we command them. You see, one country can summon 40, 50 African presidents to go to Europe. One person.
And we all go there.
And all they go there. And they take one day, and you are told now go back.
Like children.
Like what I saw happening in the conference at Baku.
Yes, yeah, Azerbaijan.
Africans demonstrating on the streets, give us money for global warming or climate change.
Yes. Climate change.
Why do we want money for climate change? Planting trees, taking care of our own environment, you see? And in any case, the atmospheric carbon side coming from the entire Africa countries together is only 17%. How is it affecting us compared to the developed world? They are in more danger, they are in more danger on climate change than Africa.
Correct.
And you go there crying on the streets with placards, give us money. Are we cursed? But for
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia Francis Atwoli, yeye kwa maoni yake anapendekeza William Samoei Ruto aruhusiwe kutawala kila mwaka ambao anachaguliwa. Kama ni 2027 atasimama achaguliwe ni sawa, ataendelea kutawala. Hivyo hivyo 2032 akichaguliwa ni sawa, yani asikuwe na ile presidential term limit. Lakini mtazamaji wangu, sasa hivi ni jambo ambalo haliwezi likatendeka hapa nchini Kenya. Wananchi wanataka uongozi mpya, uongozi ambao hauna zile nyuso ambazo wamezizoea kutoka miaka ya zamani. Tumekuwa tukizoea zile zile nyuso za kawaida, wanasiasa ambao ni wakongwe, ambao wanataka kuondolewa ifikapo pale mwaka wa 2027. Kwa sababu hao viongozi, mtazamaji wangu, wamekuwa tu pale kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Lakini mwaka wa 2027 endapo vijana wa GEN-Z watachagua viongozi ambao ni chipukizi, young leaders, ambao hawatakuwa na tamaa kama hawa viongozi ambao wamekuwa wakitangulia hapo awali, at least tutaona kama nchi ya Kenya itabadilika na itaelekea njia ambayo ni nzuri. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hili pendekezo la Francis Atwoli. Je, wewe unakubaliana na Francis Atwoli aturudishe kwenye enzi za Moi, ama tupunguze hata angalau hii miaka ya utawala irudi miaka 4, ama tuendelee tu na hii miaka 5 ya kawaida? Hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji. Na kabla sijatamatisha, na kuomba pia uweze kulike na kushare ujumbe ndio uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.